Taarifa nyingine kubwa ukipita pia kwenye mitandao na vitu kama hivyo ni kesi ya Lissu ambayo inaendelea. Na leo mzigo unaendelea tena mzee. Mashahidi wanaendelea kuhojiwa.
Mashahidi wanaendelea kuhojiwa.
Naweza kusema ni mnyukano wa shahidi na Lissu. Ukipita kwenye mitandao na vyombo mbalimbali utakutana na watu wengi sana wakiweka maswali yale ambayo maswali na majibu ambayo wamekuwa wakiojiana, sio?
Maswali na majibu.
Sasa leo Jumanne Februari 16 16 17 bwana. Februari 17 bwana, kesi itaendelea kama kawaida, kesi inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu itaendelea kama kawaida kwa siku hii ya leo. Wakati hivyo jana imeshuhudiwa kiendelea kuhojiana mashahidi mbalimbali. Sasa Chadema ametoa neno kupitia kwa makamu mwenyekiti wa chama hicho, si mwingine ni John Heche. Amezungumza makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema upande wa bara huu, John Heche amesema kesi hiyo ya uhaini ambayo inamkabili mwenyekiti wake taifa Tundu Lissu wanaona kama ni sehemu ya kupoteza muda. Umeelewa eh? Heche amesema hayo baada bwana ya kuahirishwa kwa kesi hiyo hivyo jana na kuendelea sasa siku hii ya leo Jumanne, akihoji kama mashahidi wanatishwa katika kutoa ushahidi wao, akihoji hivyo huku akisema baadhi ya mashahidi wamekuwa wakitoa ushahidi wao kwa kile alichokidai kwamba hawajui ushahidi wanaoutoa. Tusimsemee, sio? Amezungumza na waandishi wa habari baada ya kesi hiyo jana kuahirishwa. Huyu hapa John Heche akizungumza. Bwana, ukisikia Chadema atoa neno hili hapa.
Upotezaji wa muda. Kwa hiyo hii kesi ni kesi yenye manufaa ya kupoteza muda kwa kila anayesikiliza ushahidi wa hao watu, ambaye mtu anakuja hapa anasema sijui mimi ni nani, uliandika lini, sijui, sielewi. Sasa umefuata nini mahakamani? Kama hujui kwamba we ni shahidi wa aina gani, umekuja kutoa ushahidi gani, huelewi, umekuja kufuata nini mahakamani? Wewe unaulizwa, wewe ulikamatwa kama mshtakiwa? Ndio. Alafu hapa wewe huyo huyo mshtakiwa umegeuka, umekuwa shahidi. Are you under duress? Uko hapa kwa blackmail, kwa vitisho. Unakuwaje mshtakiwa umegeuka leo unatoa ushahidi kwa upande wa watu waliokukamata? Are you under duress? Umetishwa? Sijui, sielewi. Sasa ndugu zangu wa Tanzania, tukiendelea kuishi na watu hawa watatupotezea muda mrefu sana. Hawa watu ambao wana fikra ndogo hivi hawezi kupanga hata shahidi.
Haya bana, huyo ni John Heche.
Makamu mwenyekiti.
Na unaweza kutembelea kwenye ukurasa wetu utakutana nayo pale vizuri kabisa, amezungumza kwa urefu iko pale imewekwa, akisema bwana yeye anaona bwana kama
Kupoteza muda.
mtazamo wake sasa na unajua mambo haya kila mtu mtazamo wake. Sisi kazi yetu kama kuripoti
Huo sasa unakuwa ni msimamo wa chama.
sasa chama sasa
Kwa sababu si unajua huyu sasa hivi ndo ana act. Yeye ndio kiongozi, yeye kiongozi, kwa hiyo yeye ndo anakuwa ni msemaji wa mwisho baada ya mwenyekiti.
pale juu top kabisa pale. Sasa bwana mashahidi shafika pale, mwingine shahidi asema ndio kutoa ushahidi lakini
Hapana.
okay. Sawa. Au unataka kuchambua? Unataka kuchambua kuhusiana na alichokisema John Heche?
Ukiniuliza swali nitachambua.
Mambo yako mahakamani haya bwana, tunafuata sheria na miongozo. Bwana, nimeona pia polisi atoa onyo taarifa potofu, sawa bana eh? Na kwa mujibu wa jeshi la polisi kupitia mitandao ya kijamii imesambazwa picha mjongeo akionekana mtu mmoja mwanaume ambaye anajinasibu kuhusika katika tukio la mauaji ya aliyekuwa mwenyekiti wa CCM tawi la Itumbi aitwaye Elias Richard Sambala miaka 53 mkazi wa Itumbi Wilaya ya Chunya, mkoa wa Mbeya. Sasa kwa mujibu wa taarifa hiyo ambayo imetolewa kwa mujibu wa taarifa hiyo, sawa bwana, ambayo imetolewa katika kijiji cha Itumbi, Elia Richard Sambala alikuwa shambani kwake akiwa amejeruhiwa kwa kukatwa na kitu chenye makali kichwani na watu wasiojulikana, na alifariki dunia muda mfupi baada ya kufikishwa hospitali ya wilaya ya Chunya kwa matibabu. Nafikiri unafahamu ile tukio lilotokea. Lakini sasa kufuatia tukio hilo, jeshi la polisi mkoa wa Mbeya kupitia askari wa kuchunguza matukio ya mauaji walianza msako mkali na kufanikiwa kuwakamata bwana watuhumiwa wawili kuhusiana na tukio hilo, na ufuatiliaji zaidi kwa wengine walohusika unaendelea. Tukio lilitokea Februari 11, 2026 saa 7 mchana. Likafuatiliwa, watu wawili wakawa wamekamatwa na utaratibu unaendelea, yani ufuatiliaji unaendelea. Ambapo uchunguzi wa awali umebaini kuwa chanzo cha tukio hilo ni mgogoro wa maslahi wa eneo la uchimbaji madini ya dhahabu, ambapo mmoja wa wanafamilia hao alikodisha kwa wawekezaji raia wa China kwa ajili ya shughuli za uchimbaji bila kushirikisha ndugu wengine. Chanzo. Jeshi la polisi mkoa wa Mbeya limetoa onyo kali kwa mtu huyo sasa, yule ile inayosambaa mitandaoni ile, anajinasibu kuwa ni kiongozi wa kikosi anachokiita TFF. Sio TFF ya football.
Ya football, yes. Sio Tanzania Football Federation.
Kinachoitwa Tanzania Freedom Fighters, kuacha kuongelea jambo ambalo ni tofauti na uhalisia na kuacha kutumia vibaya mitandao ya kijamii kupotosha uhalisia, kupotosha ukweli na kuhamasisha uhalifu dhidi ya taasisi, viongozi na wananchi. Upelelezi bana unaendelea na jitihada za kumtafuta mtu huyo ili kumkamata kwa hatua za kisheria zinaendelea. Kwa hiyo bwana anatafutwa.
Na jeshi la polisi. Lakini hoja kubwa hapa msingi umesikia. Mitandao ya kijamii.
Ndio.
Mitandao ya kijamii imekuwa sasa hivi ni sehemu ambapo disinformation zinafanyika sana. Kwa sababu nafahamu ni mahali ambapo taarifa huwa zinasambaa kwa kasi zaidi.
Ndio.
Na taarifa za uongo huwa zinachukua nafasi kubwa zaidi kwa watu. Umeelewa? Ndio maana serikali nyingi duniani zimekuwa haraka sana zikiweza kudhibiti muda mwingine matumizi ya mitandao ya kijamii, kwa sababu taarifa inaweza ikasambazwa ikaweza ika pop up katika nchi nzima, lakini haina uhalisia. Hivi ushaelewa bwana Pokea?
Ndio.
Kwa kutumia mitandao ya kijamii leo hii Pokea unaweza ukawa maarufu au unaweza ukaharibiwa jina lako.
Ndio.
Kwa sababu mitandao ya kijamii. Kwa hiyo sasa kuna kazi kubwa sana ya kufanya namna gani tunaishi sambamba na kuendana na mitikisiko hii ya mitandao ya kijamii ambayo imekuwa ikipelekea disinformation. Kuna dhana ambayo sasa hivi inaitwa propaganda. Yaani propaganda zimekuwa zina nguvu zaidi huko mitandaoni kuliko uhalisia.
Sawa, sasa wakati hiyo taarifa ikitolewa na jeshi la polisi, sawa bwana, likifafanua kwa namna hiyo, si ndio? Kuhusiana na tukio hilo ni la Mbeya. Na hii ni imetolewa kamanda wa polisi wapi? Mbeya. Sasa nikaona taarifa nyingine ya jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam.
Ndio.
Kanda maalum ya Dar es Salaam wenyewe Wakatoa taarifa yao kwenda kwa huyo huyo bwana huyo wa TFF.
wakatoa taarifa yao.
Sasa jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linatoa wito kwa wananchi kupuuza taarifa za uzushi zinazosambaa kwenye mitandao ya kijamii zenye kichwa cha habari TFF wamemkata koromeo na mapanga askari polisi. Ili kwa mujibu wa taarifa ya jeshi la polisi ambayo imetolewa jana. Sawa eh? Taarifa hiyo si ya kweli na ina lengo la kujenga hofu na taharuki kwenye jamii. Hata hivyo, hatua za kisheria za kushughulika na watu na makundi yenye aina hizo za taarifa zinaendelea ili wahusika wakamatwe na kufikishwa kwenye mamlaka zingine za kisheria. Jeshi la polisi linawahakikishia kuwa hali ya usalama katika jiji la Dar es Salaam ni shwari. Hii imetolewa na kamanda kanda maalum ya polisi Dar es Salaam.
Hali ni shwari.
Hali ni Kwa hiyo zipuuzwe taarifa za nayo bana, hiyo ya huyo bana sijui ya Zagaa TFF sijui amekata koromeo
shwari.
Jeshi la polisi linasema hali ni shwari.
Jeshi la polisi linasema hali ni shwari na wanasakwa watu wa namna hiyo.
Wanasakwa watu kama hao.
Sasa tutoke huko tutazame taarifa nyingine. Leo tunaachia taarifa tu, tunaondoka tu. Tunaachia taarifa. Bwana, unajua kwenye mitaa yetu hii usishangae kukutana na kuna wale mabingwa kabisa, mafundi wale. Mtaani kwa utasikia bwana Inawezekana kuwa fundi simu.
mafundi simu.
Inawezekana kuwa fundi simu nini? Wako mbalimbali.
Naona umecheka umesikia fundi simu.
Nimecheka sana. Mimi mwenyewe nilikuwa najiita engineer enzi hizo wa umeme huo. Pigwa shoti siku moja akasema basi sitaki tena. Sasa mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya elimu na mafunzo fundi stadi VETA CPA Anthony Kasore ameweka wazi mkakati mpya wa kukuza ujuzi bwana kupitia mradi wa VETA na ufundi mahiri kwa mafundi bingwa mtaani sasa hivi kufundishwa VETA.
Safi. Safi.
Unasemaje?
Safi.
Kwa hiyo anasema kupitia mpango huo VETA bwana imeingia makubaliano na mafundi zaidi ya 1000 waliobobea mitaani kwenye ujuzi wa vitendo lakini hawakupitia kwenye mfumo wa nini rasmi mafunzo ili washiriki kufundisha.
Hiyo ni taarifa ya kimkakati.
Unasemaje katika hilo?
Kwanza ni inataka kuongeza cha kwanza ni kuwatambua watu, lakini cha pili kwenda kuwaongezea ujuzi. Unajua